Yo, usisite kusubscribe na kubonyeza notification button hapo. Greetings guys. All right, long time no see. Ever been in a situation that you wish you could just do more? Yaani ushakuwa kwenye situation ambayo unatamani yani kama ungefanya kitu fulani cha ziada, yani like what you did wasn't enough. I know kila mtu amekuwa trashed. Yaani unajua kuna moment unatamani tu ungepossess certain abilities yani ili overcome the situation. Let's face it guys. Sometimes yani you wish you could be like Superman, you know? You wish you just could have some kind of superhuman abilities. You just wish you had extraordinary powers. Understand? Leo nakupa tricks, psychological tricks. Here are the best psychological tricks ambazo zitakupa extra edge. Number 1, getting information. Unajua unapokuwa unataka upate information kutoka kwa mtu ni changamoto kidogo. When talking to friends au someone au mtu yote, mnakuta mtu anakupa story, anakupa story, anakupa story, anakusimulia fresh fresh. Lakini and then suddenly they leave you hanging. Yani anakusimulia muda mrefu ana stop. Like what happened man? Wewe umekazana. What happened next? Alafu nakuta anakuambia sorry bro. That was it. What? Can't tell you more. What? Yaani ndio story imeishia hapo. Wewe usihangaike. Trick ipo hivi. Eye contact. Yani maintain eye contact. Mtu kama hataki kuambia kitu, maintain eye contact. Usiongee chochote, maintain eye contact. Psychologically mtu hawezi akastand ile awkward silence. Yani watu hawapendi silence. Lazima atafanya juu chini ili aweze kuescape ile silence. Kwa lazima ataongea tu, lazima tu. Just maintain eye contact kwa sekunde kama 15 30. Lazima ataongea tu. This tricks always works. Lazima atakwambia. Well, number 2. Agreement. Makubaliano. Unajua kumfanya mtu akubaliane na wewe ni kazi ngumu sana. Have you ever talked to someone and whatever you say they just disagree? Ushaongea mtu afikia anachomwambia anabisha, kile anachomwambia anakataa, kile anachomwambia anakataa. Sijui ni roho, sijui nini, I don't understand. Just try nodding your head in an agreeable way as you tell the story. Unapokuwa unamwambia mtu, jaribu kumwambia mtu afu unatingisha kichwa hivi, yani unakubali, si ndio? Si ndio? You know what I'm saying? Lazima atakubali. Then psychological lazima atakubali. Mwangalie afu tingisha kichwa, si ndio? Si ndio? Si ndio? Si ndio? Tutaenda, si ndio? Tutaenda. Atakubali tu, lazima atakubali. Number 3. Clearing the path. Unajua ku clear path ni kazi rahisi sana, pia ni ngumu sana. Have you ever been caught up in a crowd of people? Ushawahi yani kuwa trapped kwenye gwiji la watu, unashindwa kupita yani. Unajaribu kupita unashindwa, watu wanakuzuia yani. You can't even make a step. Nadhani ishakutokea kila mtu. Sasa trick unajua iko vipi yani? Kila jaribu kupita unaambiwa no way. Kila jaribu kupita no way, no way. Yani watu wamekuzonga, wamekuzonga yani. Watu sijui ni aje yani. Kwa hiyo trick unajua iko vipi? Trick ipo ni kuangalia mbele yani. Just wewe tembea tu yani, usiangalie pembeni. Just angalia mbele tu, usiangalie kushoto wala kulia. Usiangalie kushoto wala kulia. What you need to do is just look forward. Yani walk straight ahead afu look forward. Angalia mbele, tembea nyoka nyoka. Watu automatically watakupisha, watakupisha, watakupisha. Yani tembea fast afu unaangalia mbele tu. Automatically watakupisha tu. Yani mtu ambaye atakuwa anakupinga pinga. Number 4. Minimizing conflict. Unajua ni conflict yani bound to happen. Lazima tu tutagombana na watu. Lakini when you're about to sit at a table, kama unataka kukaa kwenye meza, kwenye meeting for example labda, alafu you know that someone is likely to be aggressive towards you. Unajua kuna mtu yani lazima ataleta shida yani kwenye hiyo meeting. Well, usikae across huyo mtu. Msikae across. Yani kaa naye beside, yani kaa naye yani hapa wewe hapa, kushoto kulia, kaa naye hapa huyo mtu. Mfano huyu mtu ndo adui, huyu ndo adui yako, your enemy. Wewe inabidi ukae beside, pembeni yake. Huyu hapa, inabidi ukae hapa, you beside. Mtu is less likely to cause a problem ukiwa umekaa naye karibu karibu hivi. Ile ukiwa umekaa mbali ni rahisi sana mtu kukurushia maneno, kuanzisha uchokozi ukiwa umekaa mbali. Ukiwa umekaa karibu, most likely atatulia tu. Number 5.
Being memorable. Unajua kila mtu anataka awe anakumbukwa. Kila mtu anataka anakumbukwa. If you're trying to stand out of the crowd, kama unataka uwe stand out, uwe unique, yani watu wakukumbuke, yani umecheki? Well, yani ndio kati ya watu 100, yani wewe uwe tofauti, yani watu wa stop, yani waseme da, yule jamaa vipi yule, umecheki? Well, people recall at the beginning and ending of something the clearest. Watu wanakumbuka mwanzo wa kitu au mwisho wa kitu sana sana. Always hata darasani unakuta mtu akumbuka mtu wa kwanza au mtu wa mwisho. Watu hawakumbuki mtu wa katikati, mtu wa sita, mtu wa ngapi. Kwa hiyo kama unataka ukumbukwe, kama kuna tukio unafanya, lifanya asubuhi au jioni, yani mwanzo wa siku au mwisho wa siku, siku kabisa, mwisho wa siku. Au ndo kama una present kitu, labda una present darasani, present wa group la kwanza au group la mwisho, yani uwe wa kwanza au wa mwisho kwenye kila kitu. Hivyo ndio itakufanya uwe memorable, ukumbukwe zaidi. Number 6, trust mirror. Hivi if you want to build trust, umecheki? If you want to build trust very quickly, kama unataka build rapport, build uaminifu faster. Sasa unapokuwa una take conversation na mtu, unaongea naye nini, unataka akuamini faster, just mirror their body language, yani copy ile body language yake. Yani kama amesimama kwa pose fulani, na wewe simama kwa pose hilo hilo, yani iga pose lake, yani kama kioo, yani be a mirror. Mfano akiweka mkono hivi, na wewe unaweka mkono, unaona? Akikunja mikono, unakunja mikono. Akinini, akikunja nne, unakunja nne. Akisimama hivi, yani unaiga ile body posture yake. Mtu atakuwa calm, yani psychologically inafanya mtu awe calm. Mtu mwingine akiwa amekaa kwenye pose kama lake anakuwa calm. Hiyo ina ruhusu yeye kutrust rahisi sana, yani unacheki, kuliko yani ndo kama mkiwa hamwendani mapozi itakuwa vigumu sana, ila kama pose lile lile linaendana, umeona huyu ameweka mikono na wewe unaweka mikono. Number 7, laughing admirers. Ah, I like this one. Unajua ni kwenye group la watu, umecheki, when a group of people start laughing with each other, yani each individual will glance at the person they feel closest to. Kama kuna kundi la watu afu wanacheka, afu unataka kujua yani nani anaenjoy company na nani, wewe angalia tu muda anavyocheka, nani atakuwa anamwangalia nani. Always mtu anapokuwa anacheka lazima atamwangalia rafiki yake. Yani always ipo hivyo, always, always, always. Mtu anapocheka lazima atamwangalia rafiki yake tu. Kwa hiyo ndo kama unataka ujue nani na nani wanaendana, angalia ule muda wa kucheka ule. Yani tell a joke afu angalia wanavyocheka. Angalia kwa makini. Kila mtu atakuwa anamwangalia mtu ambaye ni rafiki yake sana. Kwa hiyo utagundua nani nani rafiki yake nani. Number 8, fatherly advice. Fatherly advice, guys, is very tricky. If you are stating something to someone and if you don't want them to doubt what you say, kama unaongea kitu afu hutaki mtu abishe, hutaki mtu doubt, atie wasiwasi kitu ambacho unachokisema, umeona? It's very easy guys, it's very easy. Yani uambie kwamba hichi kitu baba yangu aliniambiaga. Ukiambia hivyo hawezi akabisha na wenyewe atakubali. Kwa sababu gani? Kwa sababu ushauri wa baba yani always ni undisputed. Ushauri wa baba yani always una stand aside. Yani ushauri wa baba waga haupingiki, unakubalika. Yani kusema tu babangu aliniambiaga hicho kitu, watu na wenyewe lazima watakubali tu. I don't get at yourself. Thanks for watching guys. Thanks for watching. That was it. Hala, hasta la vista. Thank you.